Mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM 87.5, naomba nikukaribishe katika kipindi chetu cha Jamii na Maadili, na tuwe pamoja mpaka mwisho. Na kabla sijaenda mbali, ni kuombe tu kama kawaida yangu na kuomba tu wasiliane na watu. Tusiwe wachoyo, wasiliana na ndugu mmoja wawili, watu ambao unajua na mapenzi mema na kipindi chetu cha Jamii na Maadili. Wapigie simu waambie sasa tuko hewani. Na niombe basi kabla sijaanza hiki ambacho ninacho leo. Mungu wetu na Baba yetu, ninayo sababu ya kukushukuru sana kwa ajili ya mtazamaji huyu na msikilizaji ambaye wameamua kuwa pamoja nami mbele zako tujifunze. Wewe ndio mwalimu na sisi ni wanafunzi, ila unanitumia mimi kama chombo chako na tupate faida. Ndio maana naomba uwe pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho. Baba, usituache wala usitupungukie popote. Bwana Yesu ulikwisha sema, pasipo wewe au bila wewe sisi hatuwezi neno lolote. Tunakuhitaji tupate maarifa kutoka kwako kupitia neno hili na somo hili. Karibu, tuko tayari kukusikiliza. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nilipokufundisha somo lililopita kuhusu hasira, nilisema hasira ni nature. Ni nature kwa maana kwamba ipo. Na tulianza kwa kuona habari za Mungu na Musa, Mungu na Yona. Yaani Mungu akionyesha hasira na ghadhabu zake kwa hao. Hao nao pia wakionyesha hasira na Mungu. Sasa mimi nikasema hiki kitu kama kipo, Mungu ametuweka wazi ili tuepukane nacho. Kwa vipi? Ndio masomo haya nimekuja nayo. Sababu hasira mara nyingi tunaona kwamba hasara zipo nyingi tu, zipo nyingi. Sasa nimesema ni nature kwa sababu tuliposoma Waefeso ile sura ya 4 mstari wa 26, neno limesema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Ina maana ipo hasira. Mtu akiudhiwa, mtu akikasirishwa, anakasirika kama mwanadamu. Anaingia kwenye mudi nyingine kabisa, unaona huyu nimemuudhi au huyu amechukia. Lakini Biblia inasema muwe na hasira lakini msitende dhambi, jua lisichwe, uchungu wenu ungaliko bado, au uchungu wenu ungaliko. Hiyo ni Efeso sura ya 4 mstari wa 27 na 26. Na 27 pale mwisho akasema wala msimpe ibilisi nafasi. Kwa hiyo kama jua linakuchwa bado uko kwenye uchungu na mtu, inawezekana sasa shetani anapata nafasi hapo kukupandia mambo yake. Anaweza akapanda ndani yako chuki zaidi, anaweza akapanda ndani yako mambo mabaya tu, matokeo magumu tu ambayo hapa tena nitajaribu kusema hapa. Kwa hiyo ni vizuri kujua haya yanayofundisha leo ili uepukane na hasira, ikiwezekana uishinde, na hii inawezekana kabisa. Kwa nini? Ubaya wake kwa nini? Nimesema na neno nitakupa hapa, anasema hasira ya mwanadamu haiwezi kuitenda haki ya Mungu. Ukiwa kwenye hasira zako na ukaziruhusu zikakukamata na zikakutawala, utakuwa nje ya mpango wa Mungu na mapenzi ya Mungu kwa vyovyote. Kama nilivyo siku moja nikasema hapa, mtoto mdogo, tena mtoto wako mwenyewe, mama au baba saa nyingine amekukosea kitu cha kawaida kabisa, lakini ukienda kumuonya kwenye hasira zako na ghadhabu zako, lazima utakosea, lazima utakosea. Mfano tu wa kawaida, kama mtoto ameiba mboga kwa mfano, mama zangu, hili inawakuta wamama wengi. Mtoto ameiba mboga, sio wamama wengi tu, hata mahouse girl, kama umemwachia mtoto wako akuta amefanya kitu tu, kosa tu la kitoto tu la kawaida. Mi niseme ameiba mboga mfano tu, lakini adhabu unazompa kutokana na hasira ulizonazo, mtoto unaweza ukamchoma moto, unachoma midomo au unachoma mikono, au ukampiga sehemu mbaya. Naona. Na nilipofundisha habari za kuonya watoto, niligusia hilo jambo kwamba watoto tuwaonye tukiwa kwenye hali ya utulivu kabisa. Na sio watoto tu, mtu yoyote tu ukitaka kumuonya uwe umeshatulia kabisa, hasira zako zimecool. Wazungu wanasema calm down au cool down.
Take it easy. Unatulia kama vile hakuna kilichotendeka, lakini ukishatulia kabisa uko kwenye hali ya kawaida, ndio unaweza kumwita mtu ukaongea naye na ukamwambia kosa lake katika hali ya urafiki na undugu. Ile wimbi lililokuja ikapita, kama wanasema shetani alipita, watu wengine wanasemaga, yani kuna kitu kinakuja kama kutaka kuleta shida. Baadaye kama umeshatulia unamuonya mtu, anaweza kukusikiliza na akaelewa. Na mtoto unaweza ukakuta hujamdhuru popote kwa sababu ya utulivu, umemuonya katika hali ya utulivu. Nianze nalo hilo alafu tuendelee. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka wa 20 anasema namna hii. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka wa 20 anasema heri, anasema hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi na kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika, kwa sababu au kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kisha fikia mahali pa kupiga mtu, kumdhuru mtu, kuua mtu, ndio umepitiliza, umekuwa na hasira lakini umeingia kwenye dhambi ya mauaji, umekuja kwenye dhambi ya ukatili kwa watoto, umeingia kwenye dhambi za 1, 2, 3, kwa sababu hasira umeipa nafasi. Kwa hiyo jua linapokuwa bado linaendelea kwenda kufika kuzama, unakuwa unafikiria, unatafakari ulivyokosewa jambo, unatafakari, na katika kutafakari, na kama una Roho Mtakatifu ndiye atakukumbusha kwamba wewe huyu amekukosea ni kweli, wewe umekosa mangapi? Unataka kumdhuru huyu, lakini wewe umekosa mangapi? Na kama Mungu angetazama hayo, wewe ungekuwa wapi? Moja. Au saa nyingine inakukumbusha tu huo muda unaopita huo. Wewe ni mchungaji, au wewe ni baba, huyu ni mtoto, au huyu ni mke wako, sio adui. Mama, huyu ni mme wako, sio shetani. Maana mwingine anamuita mme wake shetani mkubwa we, lakini cheki mambo hayo. Na hilo moja. Lakini la pili, tunaonywa hapa tusifanye haraka kukasirika. Tusifanye haraka kukasirika. Jambo inapokuwa limetokea, kuna kitu kinapita hivi kama kamda kadogo tu, alafu unaweza ukahairisha hasira kabisa. Mithali 14 mstari wa 17 ni mstari mzuri, nikusomee pia usikie. Usiwe mwepesi kukasirika, usifanye upesi kukasirika. Yeye aonaye hasira upesi atatenda kwa ujinga, na mtu mwenye hila mbaya uzirwa. Sasa narudia, yeye aonaye hasira upesi atatenda kwa ujinga. Ni kama hiyo niliyosoma kwamba hasira ya mwanadamu haiwezi ikaitenda haki ya Mungu. Sasa usifanye haraka kukasirika, na usifanye haraka kukasirika, usikasirike upesi, yani usiwe na hasira upesi. Niseme nadhani umenipata hapo. Ninachotaka kusema, uko duniani hauko mbinguni, na mimi nijisemee hivyo. Tunaudhiwa. Nisikilize kwa makini, haya maandiko yatakusaidia tuondokane na hiyo hali. Itatusaidia sana. Maana ukiwa kwenye hasira zako unaweza ukajibu lolote. Unajua, nitakwambia habari za hawa watu wawili chap chap, ili nikuingize kwenye kipengele ambacho nilikuwa nimekusudia ukijue. Habari za Yona, ukisoma sura ya 4 mstari wa 9. Yona sura ya 4 mstari wa 9. Sikiliza mambo hayo. Mungu akamwambia Yona, je, unatenda vema kukasirika kwa ajili ya mtango? Naye akasema, ndiyo, natenda vema kukasirika hata kufa. Sikiliza, anasema ndiyo, natenda vema kukasirika. Sio hivyo tu baba, hata kufa niko tayari, ndio maana yake. Sasa ufe kwa lipi? Kwa ajili ya mtango? Unajua, ukisoma hizo habari za mtango, mimi sichukue muda wangu, lakini ilikuwa ni mahojiano kati ya Mungu na Yona. Unaona? Ndiyo, nafanya vizuri kukasirika hata kufa. Anasahau akifa ndiye amekufa, kwani atarudi? Unaona? Mwanzo sura ya 4 usikia habari za Kaini mwenyewe sasa na Mungu. Yaani ukiwa kwenye hasira zako usipozicontrol, na ndio maana kuja na hili somo nikusaidie namna ya kushinda hasira, kudhibiti. Zipo ni nature, lakini unaweza ukitaka au ukiamua kunisikiliza. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 9, Kaini akamwambia Habili nduguye, Twende uwandani. Habari za Kaini na Habili wote mnazijua, ndio maana sichukui muda kuzisoma, yani kuzielezea, nasoma tu. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Sikia hasira hiyo. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Sikia anavyomjibu Habili akasema, Kaini akasema, sijui, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Yaani unamjibu Mungu kama unajibu mtu wa kawaida kabisa. Hasira hizo, na ameshaua. Hasira zimemtuma, amemuua ndugu yake. Sasa sikia, na Mungu kama angekuwa anaonekana hivi, angeweza kumuua labda na au kupigana, maana amefika mbali. Ndio, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Mtu mmoja aliwahi kwenye haisi, nilikuwa ni tena nikiwa mtu mzima hivi hivi tu, akanikanyaga, nikamwambia mwanangu, sasa tunakwendaje, si uangalie? Sema we fara nini? Sasa mtoto ananiambia mimi fara kweli. Alafu na mimi nikasikia kama kutaka kuchukua hatua, lakini mimi mchungaji. Nikamwambia basi mwanangu, nilikuwa nasema tu. Sasa huyu Kaini kama Mungu angekuwa wako hivi uso kwa uso, kwani mimi mlinzi wa ndugu yangu? We nini nini? Hapo angesemaje? Jaza mwenyewe. Yaani uone hasara ya hasira za haraka. Unaweza ukasema lolote, mimi nakwambia. Na Biblia inasema sisi sote tunajikwaa katika mambo mengi, lakini sasa imetajwa ulimi. Ndio nataka nikuongelea habari za ulimi sasa, nimalizie hapo. Kwamba ulimi una mchango mkubwa sana kuchochea ghadhabu na hasira, na watu wanatumia kinywa, ulimi, kuleta matunda ya hizo hasira. Na kama mtu angeamua kunyamaza, nitakupa maandiko hapa, inawezekana hiyo shetani akapita tu, isitokee dhara lolote, lakini kwa kuwa ulimi upo, anaongea na huyu anarudisha. Ehe, walikuwa wamekaa, baadaye wanatoleana macho baadaye anasema unitishi, baadaye wewe, baadaye wanasimama. Sasa wakishasimama, matokeo ya ulimi sasa yanaleta kitu kingine, kama nitakavyokufundisha hapa. Usikie Yakobo sura ya 3, neno linasema kwamba usikia, na ndio maana nimesema hasira ni nature, lakini ulimi una mchango mkubwa sana kwenye jambo hili au kwenye matokeo mabaya ya hasira au kuingiza watu kwenye hasira. Shauri ya maneno, ulimi. Nikusomee Yakobo sura ya kwanza ni mstari wa pili, alafu niruke nisome wa 7 mpaka wa 9. Sura ya pili, mstari wa pili, Yakobo sura ya 3 mstari wa pili anasema, maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Anaendelea, maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Ina maana tuko duniani, hatuko mbinguni. Kujikwaa kupo. Anaendelea, na mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Tunajikwaa katika mambo mengi. Hiyo ni hakuna Myahudi, hakuna Myunani. Lakini mtu asiyejikwaa, kama yupo mtu asiyejikwaa katika kunena, mahali pengine anasema huyo tunamvulia kofia, manake huyo ni mtu mkamilifu na ana uwezo wa kuzuia hata mwili wake wote kama kwa lijamu, kama yupo mtu. Na mimi nasema neno hili kama linashangaa kwamba haiwezekani kuzuia ulimi, lakini mimi nasema sibishani nalo, lakini nasema busara ipo, inawezekana ukawa salama na ulimi wako. Kuongea utaongea, kwa sababu hakuna mtu anaweza akanyamaza tangu asubuhi mpaka jioni. Kwanza mdomo utachacha, alafu utaugua. Yani kimya mpaka jioni, na usiku umeingia mpaka usiku, yani mpaka asubuhi, wiki hivi. Hapana. Tumewekewa ulimi mdomoni, tunaongea, lakini tunaongea nini? Ndio mimi nakuja kama mwalimu nikusaidie. Anaposema mstari wa 7 mpaka wa 9 alikuwa anaendelea. Na nianze tena wa pili ili niunganishe, ndio inaleta maana. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi, na mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu awezaye kuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Mstari wa 7 na wa 8 mpaka wa 9. Maana kila aina ya wanyama na ndege na ya vitambaavyo na vitu vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu, bali ulimi hakuna awezaye kuufuga. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo twamuhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo huo ulimi twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Udhibiti inawezekana kwa neno. Mara ya kwanza niseme, au dawa ya kwanza ni kujaa neno la Mungu kwa wingi ndani ya moyo. Kujaa neno la Mungu kwa wingi ndani ya moyo. Hesabu 11, no, Mathayo 12:34 inatangulia kusema kwamba mtu huyanena yaliyojaza moyo wake. Kwa hiyo moyo umejaa mambo mengi, na mtu anapotamka tunajua hicho ndicho kilichojaa ndani ya moyo wake. Sasa kama ni maneno magumu au ni maneno mabaya, tunajua hayo ndiyo yamejaa ndani ya moyo wake. Sasa nimesema dawa ya kwanza ni kujaa neno la Mungu, ikiwa na maana ya kwamba mtu akijaa neno la Mungu moyoni, yatamtoka ni neno, ni neno, ni neno la Mungu. Hatutegemea atatoa maneno mabaya kwa sababu hayamo moyoni mwake. Labda niseme moja kwa moja, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo kama neno limekaa kwa wingi ndani ya moyo wa mtu, kutenda dhambi si rahisi huyu mtu, kwa sababu hata akitaka kufanya jambo gumu au kutenda dhambi yoyote, neno kwa kuwa limo moyoni litapiga kelele, litamkumbusha wewe ni 1 2 3, hapa sio mahali pake. Ni neno hilo ndani ya moyo. Kwa hiyo kama mtu ananena yaliyojaza moyo, basi akilazimika kusema, utaona yanatoka maneno yaliyojaa neema mbalimbali, kama nitakavyokusomea hapa Efeso sura ya 4 mstari wa 29. Au nianze Kolosai. Efeso iandike usifute, Efeso 4:29, lakini nianze kusomea Wakolosai sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 6. Wakolosai sura ya 5, sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 6, alafu nije nisome wa Efeso sura ya 4 mstari wa 29. Anasema hivi, enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Maneno yenu yawe na neema siku zote. Maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Kwa hiyo kama umejaa neno la Mungu ndani ya moyo, ni vyepesi kumjibu kila mtu jinsi ipasavyo maana tuko duniani, hatuko mbinguni. Kwa hiyo hatuna ulimwengu wetu wenyewe kwamba utakaa sehemu ambayo huwezi ukatenda dhambi kwa ulimi. Au ukanyamaza tu kama nilivyotangulia kusema. Kwa hiyo sasa anaposema kwamba enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati, maneno yenu yawe na neema siku zote, sio wakati fulani fulani, yawe na neema siku zote. Unapoongea ni maneno ya Mungu tu, ni maneno ya neema mbalimbali, maneno mazuri siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi mpasavyo kumjibu kila mtu. Na Efeso 4 niliyokutajia pale niisome usikie, ni mstari wa 9. Sura ya 4 mstari wa 29. Wa Efeso sura ya 4 mstari wa 29. Ni neno ambalo pia sio vibaya ukalisikia. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Limfae mwenye kuhitaji, liwape neema wanaosikia. Neno ovu lisitoke vinywani mwenu. Kama haliko moyoni, halitatoka vinywani mwetu. Naona, na ndio maana nikasema neno jema, neno jema niliposema neno la Mungu likae kwa wingi ndani ya mioyo yetu, ni neno jema. Neno la Mungu halichanganyiki na vitu vingine. Kwa hiyo kama mtu Mungu amekujalia ukajaza neno la Mungu moyoni kwa wingi, basi huru. Hata utakapokuwa unaongea watu wanapata neema mbalimbali, watu wanakusikiliza, Watu wanakuwa wanajua kabisa wanaongea na mtu wa Mungu, na si rahisi kuingia kwenye hasira. Utakuwa ni mtu wa furaha tu kama hivi unavyoniona mimi nafurahi tu saa zote. Mimi sio kwamba siwezi kuudhiwa, nitaudhiwa, lakini nitakachokitoa kimejaa moyoni. Inaweza ikatoka neno ambalo linaweza kumtuliza hata huyu aliyenikosea, kwa sababu nimejaa neno zuri ndani ya moyo. Neno la Mungu limejaa ndani ya moyo. Kwa hiyo kinachotoka kimejaa neema. Hapa ametumia neno limekolea munyu. Linamfaa huyu anayenisikiliza. Umeona? Dawa ya pili ni kunyamaza au kusema machache. Kunyamaza au kusema machache. Umeudhiwa kabisa, imekuja jambo gumu mbele yako, ni kweli ilitakiwa useme ikiwezekana, lakini unaamua kunyamaza. Kwa msaada wa Mungu niseme hivyo, kwa sababu katika hali ya kawaida saa nyingine inakuwa ngumu. Kwa mfano kuna neno Mungu anapotuambia kisasi ni kwa ajili yangu, usimlipe mtu baya kwa baya. Naona mtu adui yako akikukosea mpe, akija kwako anaomba chakula, mpe chakula ale, mpe maji anywe, adui yako. Sasa unaweza kuona hili jambo kama haliwezekani katika hali ya kawaida ya kibinadamu, lakini kwa Mungu hakuna lisilowezekana, kwa msaada wa Mungu. Ndio maana mimi nimesema kunyamaza au kusema machache pia ni kwa msaada wa Mungu, na hiyo ni dawa kabisa kabisa. Umeudhiwa, umekorofishwa, lakini unaamua kunyamaza, na mtu anaweza akakuchokoza kabisa, hivi sinasema na wewe, yaani unanyamaza, ina maana usikii. Kumbe mimi nimeamua kunyamaza, kupisha hiyo hasira, kupisha hiyo tatizo, kupisha huyo shetani amekuja kuniletea, kuniharibia siku, nitumie hilo neno ili nijibu, nihukumiwe kwa chochote, ili nipigane, nipoteze kila kitu, nifanye hasira alafu nitende na dhambi. Anasema uwe na hasira lakini usitende dhambi. Ndio hiyo. Sasa kunyamaza ni dawa kabisa, ulimi unakuwa umeelekea kushinda na hautalazimika kutoa wenyewe kusema maneno. Kama mimi nimeamua kunyamaza au nikasema machache sio mengi. Tena machache yanayotoka yana busara. Maana nimeshaonywa huku juu kwenye Waefeso, anasema neno ovu lolote lisitoke kinywani mwangu. Nimekumbushwa na neno. Nanyamaza au nasema machache. Mimi naomba nipumzike, nikija nikumalizie kwa kukupa maandiko yanayosapoti hiyo sentensi ya kunyamaza au kusema machache, ikiwa ni dawa mojawapo ya kudhibiti ulimi. Na huku tulikwisha ambiwa mtu awezaye kutunza, kushinda ulimi, huyo ni mtu mkamilifu kweli. Sisi sote twajikwaa katika mambo mengi, lakini mtu anayeweza kudhibiti ulimi, huyo ni mtu mkamilifu kweli, asiyetenda dhambi kwa ulimi wake. Kama vile hawapo, lakini tupo kama tukigundua siri hii, kujaza neno la Mungu moyoni, ina maana yatatoka yale ya Mungu tu. Kunyamaza au kusema machache ni ushindi. Mimi niishie pale ili nikirudi sasa nikupe maandiko yanayosupport hiyo sentence au hiyo dawa ya pili ya kunyamaza au kusema machache. Ninaomba usiende mbali na naomba tumia muda huu kumpigia mtu simu, tuko hewani. Ndugu yangu, baada ya mapumziko mafupi nimerudi ili tumalizie sehemu ya pili. Kumbuka naongelea kuhusu hasira kwamba ni nature, lakini nimesema kwamba ulimi una mchango mkubwa sana mtu kumuingiza kwenye hasira.
Maneno yanayotutoka wanadamu yanaweza akachochea kitu chochote, na mtu alikuwa kujiandaa kukasirika, lakini akakasirika na akaendelea mbali, ikaleta matokeo magumu sana. Ndio maana nimekuambia kwamba kama hivyo ndivyo mimi nije na dawa ya kudhibiti ulimi. Mliokuwa ulivyonisikiliza mara ya kwanza, kudhibiti ulimi inawezekana kabisa kabisa. Na nikakupa dawa ya kwanza ni kujaa neno la Mungu kabisa ndani ya moyo. Kwa nini ujae? Kwa nini ni dawa? Ni kwa sababu mtu huyanena yaliyojaza moyo wake. Ukisoma Mathayo 12:34 anasema mtu huyanena yaliyojaza moyo wake. Sasa kama hivyo ndivyo, basi mimi nafanya kazi ya kujaza neno la Mungu kwa wingi ndani ya moyo. Na mimi ndio nakushauri hivyo, neno la Mungu likijaa ndani yako kwa wingi, basi kitakacho kutoka kina neema mbalimbali kwa watu wanaosikiliza. Kwa hiyo tumeonywa kabisa hapo kwamba neno ovu lolote lisitoke kabisa ndani ya vinywa vyetu. Neno ovu linakwenda kusababisha matatizo na hasira na chuki na ugomvi, tumeona huko, na mauaji saa nyingine. Kwa hiyo kunyamaza ni dawa ya pili. Ile ya kwanza ni kujaza neno la Mungu kwa wingi moyo, lakini ya pili ndipo nilipoishia. Kunyamaza au kusema machache, niliahidi nitakupa maandiko kuhusu hiyo. Ni Mithali sura ya 10 mstari wa 19. Biblia inasema katika wingi wa maneno, katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Ni Mithali sura ya 10 mstari wa 19. Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Mfululizo wa maneno mengi mengi. Kuna mtu mwingine anaongea hataki mwingine aseme, akidhani kwamba yote anayosema ni ya maana. Anafikia mahali anamkwaza mtu au anawakwaza watu, itakuja kutokea kitu kingine, kuwapandisha hasira watu kwa maneno mengi. Sasa hapa akasema pia auzuiaye ulimi wake midomo yake hufanya akili. Unaona, kuzuia maana yake ni hiyo, kunyamaza. Ukiweza ukanyamaza kama vile haupo, lakini upo. Unanyamaza tu, unaamua kunyamaza kupisha tatizo au kupisha hasira au kupisha hatari inayokuja mbele. Hiyo ni dawa kubwa tu. Alafu Tito sura ya 3. Tito sura ya 3 pia kuna neno nasikiliza, anasema Tito sura ya 3 mstari wa 9, lakini maswali ya upuzi ujiepushe nayo, na nasaba na magomvi, yani nasaba hadithi zinazoudhi au mizaha, ujiepushe nayo, na nasaba na magomvi na mashindano ya sheria, kwa kuwa hayana faida tena hayana maana. Umeona? Hayana faida tena hayana maana. Kwa hiyo huna sababu ya kuingia kwenye maswali. Unajua vijiwe, mara nyingi kwenye vijiwe hapa nadhani anaongelea kijiwe, hata akijatajwa kijiwe, lakini vijiweni ndio kuna mambo ya namna hiyo. Unakutana watu wanabishana, watu mpaka wanafikia mahali pa kutukanana. Unaona? Anajikuta amemtukana mtu bila kukusudia, lakini katika ubishi na mfululizo wa maneno na maswali ya upuzi. Mahali pengine tuone na hii Wakorintho wa pili, Timotheo wa pili, tuunganishe moja kwa moja usikie inayofanana, sura ya 2 mstari wa 23 mpaka wa 24. Wa Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 23 na wa 24. Walakini uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, ukijua ya kuwa huzaa magomvi. Narudia hilo neno ni kubwa, walakini uyakatae. Kumbe kuna uwezekano wa kukataa pia. Uyakatae maswali ya upuuzi. Narudia, walakini uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, ukijua ya kuwa huzaa magomvi. Tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali ni kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu, akiwaonya watu kwa upole wanaoshindana naye, ili kama ikiwezekana basi hivyo. Uwezekano wa kuwa kwenye watu, hilo ndivyo tulivyo, kwa sababu huwezi ukakaa mwenyewe tu hivi, lakini vijiwe Maeneo ya kukwepa au kukataa kwenda huko. Hata ikitokea ukawepo kwenye watu, maswali mengine ya upumbavu kama anavyosema hapa kwenye neno la Mungu, maswali mengine ya upuuzi pia anasema haya sio ya elimu, mahali pengine sio ya dini. Anasema ujiepushe nayo kwa sababu yanakwenda kuzaa magomvi na mabishano yasiokuwa na maana, ukajikuta umemkosea Mungu bila sababu. Kwa hiyo ni kujiepusha. Kukataa kupo. Sasa unapokuwa ukukataa, ina maana umekubali kuwepo, lakini utarajie hayo ambayo yatatokea baadaye. Kwa hiyo mimi nasema inawezekana kabisa ukanyamaza au ukasema machache au ukajiepusha au ukayakataa mambo ambayo unaona kabisa huyu tunakoelekea anataka kuniharibia siku yangu. Mahali pengine hujawahi kusikia mtu anaambia angalia mtu asije akakuharibia siku au usiniharibie siku bwana. Naona. Kwa hiyo ukishashtuka vile ni kukataa, ni kuondoka ikiwezekana, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naomba hiyo point tuwe nayo kabisa kabisa kabisa. Lakini nyingine, dawa ya tatu ya mwisho kwa leo, wala sio kwa muhimu, ya tatu ni kuwa na roho wa msamaha, kuwa mwepesi kusamehe. Wazungu wanasema take it easy. Mambo yanachukua simple kama vile sio makubwa, lakini ni makubwa. Unaona, kuwa mwepesi kusamehe. Kila saa unasema huyu ni ndugu yangu, najua amegafirika. Huyu ni shetani tu. Naona huyu ndugu yangu mimi ninavyomjua hawezi kunifanya hivi, hawezi kuniambia hivi. Na mahali pengine ameshaomba hata msamaha, samahani jamani. Ulimi hauna mfupa, ili neno limenitoka tu, lakini sikuwa na maana hiyo. Na we bado unachachamaa. Uwe mwepesi kusamehe. Uwe mwepesi kusamehe. Na maandiko yanasema katika Luka, niseme hiyo Luka 17, nisome moja kwa moja watu wasikie kwamba makwazo yapo. Maadamu tuko duniani, kukwazwa ni lazima. Labda uchague kuishi peke yako, na hata ukiishi peke yako inawezekana ukakosea. Luka 17 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Yesu akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja. Makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Kwa hiyo hapo kuna angalizo kwa mtu anayekwaza kwaza watu. Tusiwe wepesi wa kukwaza kwaza watu, kwa sababu kuna adhabu yake hapa. Ingemfaa mtu huyo zaidi, mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake. Yaani huyu ambaye anakwazwa. Wacha nirudie uipate vizuri. Akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja. Makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake, ambaye anakwaza. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake, ingemfaa akatupwe baharini kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa, kuliko kuwakosea watu wengine, kuliko kuwakwaza, kuliko kumkwaza mtu. Kwa hiyo wakwazaji, nataka niwaambie kwamba inamuudhi Mungu kiasi hicho kwamba inasema afadhali wewe ungefungiwa jiwe shingoni ukatoswa. Lakini sasa huyu aliyekwaza, huyu mkwazaji, akija kwako wewe uliyekwazwa, ndio naendelea mstari wa 3. Anasema jilindeni, kama ndugu yako akikosa amekukwaza, muonye; akitubu msamehe. Na kama akikukosa mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, msamehe. Ndio maana nimesema dawa nyingine ya kuepukana na hasira na magomvi na hatari iliyoko mbele ya vitu hivyo ni kuwa na roho wa msamaha, mwepesi kusamehe. Kukwazwa kupo, anasema makwazo hayana budi kuja, lakini anayekwaza ameshaambiwa anastahili atoswe baharini na kilindini, afungwe jiwe kubwa shingoni, atoswe. Huyo aliyekwaza awe mwepesi kuomba msamaha, huyo anayeomba msamaha awe mwepesi kusamehe, atakuwa ameshinda. Atakuwa ameshinda huo mtihani, niseme namna hiyo. Mathayo 18. Mathayo 18, hapo ndiye anatoa na mchakato kabisa. Shinda hasira. Ukajikuta umekwazwa na umekosewa, lakini Watu wanaweza kashangaa, hivi huyu mtu hivi kuna siku huyu jamaa anakasirikaga kweli huyu jamaa? Watu wanajiuliza, alafu wanasema ah, huyo bwana na mimi nimesha, yani simuelewi. Yani sijui bwana, kuna watu wamejaliwa, umeona? Lakini amekwazwa, si mwanadamu. Ila amecontrol temper au amesoma maandiko kama haya. Sura ya 18 mstari wa 15 mpaka wa 17, Mathayo 18 mstari wa 15 mpaka wa 17. Ndugu yangu, tukifika mwisho wa somo hili ukaendelea na tabia yako ya kukasirika kasirika na kukwazwa kwazwa, utakuwa mimi nimeshindwa, sina msaada zaidi. Labda utanipigia simu nikuombee, au nikuombee kabisa, kwa sababu hilo itakuwa ni kitu kingine sasa. Sikia, mchakato kama huu unashindwaje mwanadamu mwenzangu? Na ndugu yako akikukosa, nimesema ni Mathayo 18 ule mstari wa 15 mpaka wa 17. Niko nakupa dawa za kushinda na kudhibiti ulimi na hasira. Na ndugu yako akikukosa, enenda ukamuonye, wewe na yeye peke yenu. Akikusikia, umempata nduguyo. Unamwambia kabisa, ndugu yangu, lakini unajua pale umenikwaza, ila basi tu nifanyeje? Ila uliona nimenyamaza pale, sio kwamba ni shwari. Na hata wakati nafundisha mambo ya ndoa, nilikuwa nasema wanandoa kama imetokea wamekosana jambo, sio vizuri kupambana sebuleni na watu wapo na watoto na wageni na wazazi. Nasema wachukuane waende chumbani. Huyu aliyekosewa amwambie aliyemkosea kilichomuudhi, na huyu anakuja kuomba msamaha kwamba bahati mbaya baba, mimi sikujua kama hilo nalo ni baya. Jamani, wewe una hata dogo pale nilikuwa nakutania, lakini unanitania mbele za watu kwamba mimi 1 2 3. Na Biblia inasema kila mwanamke na amstai mumewe. Sasa hapo ulipo, hapo umenistai mama. Ndio tunafundisha mambo hayo mpaka kwenye ndoa, lakini kwenye jamii kwa jumla, hata kama huna ndoa, unaambiwa hivi, ndugu yako akikukosa enenda ukamwonye. Unamuonya wawili tu, si ni rafiki yako, si ni ndugu yako. Haya, wewe peke yenu, akikusikia umepata nduguyo. La kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja zaidi au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili na watatu kila neno lithibitike. Umeona, mmepambana, yani umemwambia wewe, yeye amekazana, anasema hamna, hakuna. Kwani wewe ulikuwa uoni? Kwani wewe ulikuwa hujui? Yani anakataa. Unajua kwa asili ya Mtanzania niseme, mimi sijui mataifa mengine. Sasa mimi naendelea kukuambia, chukua ushahidi wa watu wawili au watatu, kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Na asipowasikiliza hao, liambie kanisa. Na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Umeona, mchakato umeenda vizuri kabisa. Huyu mtu umemuonya, hataki kusikia. Umechukua mtu mmoja wawili wakusaidie. Jamani, nisaidieni, mimi na tatizo na ndugu yangu amenifanyia 1 2 3. Nimemuomba msamaha lakini hasikii, amekataa kunisikiliza. Hao nao bwana we, hapa tuko duniani bwana. Huyu mtu kakukosea, kwani wewe hujakoseaga popote? Kama ni hayo mimi nifikiri mnanitia mengine. Huyu anawacha tena saa nyingine hivi hivi. Sasa na hao kama imeshindikana ndio mnampeleka kwenye baraza sasa. Mmelazimika. Na sasa na baraza lenyewe wanaondoka, hata bado wanaongea, hataki kusikia. Ehe, basi anasema mhesabuni kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Huyo ni mtu wa aina yake. Kwa hiyo atakutana sasa huko mbele na Mungu labda, au na lolote laweza tokea. Lakini umefanya juhudi kusamehe. Kumbuka nimesema dawa ya tatu ni kuwa mwepesi kusamehe na kuwa na roho wa msamaha. Na kama huna, wewe ni mwepesi wa hasira na ghadhabu, ni kuomba Mungu akusaidie. Hujui kuomba, utuone sisi watumishi wa Mungu tukuombee hilo pepo likuache, maana linakuwa sasa ni pepo la hasira. Mtu gani usiyesikia mashauri? Unasikiliza? Naam, sasa Marko sura ya 11 ule mstari wa 25 mpaka wa 26 kuna neno pale. Mungu anasema usipomsamehe ndugu yako aliyekukosea, hata Baba wa mbinguni hata kusamehe wewe. Sasa hilo ni tishio. Wewe unayegangania kuweka watu vifuani, maanake kuna mtu mwingine ni tabia yake. Tabia yake kabisa. Huyu amemkosea, amemuomba msamaha, hataki kusikia, amemuhifadhi. Amemuhifadhi na huyu na huyu na huyu, amehifadhi watu moyoni.
Sasa na Mungu anasema usipowasamehe hao ndugu zako na mimi sitakusamehe. Mimi nimeona nije na hizo dawa tatu zitatusaidia. Ziko nyingi, lakini kwa ajili ya muda hizo tatu zinatosha. Na kwa nini nimefundisha habari za ulimi? Ulimi una mchango mkubwa sana katika kupandisha hasira za watu na magomvi mpaka kufikia kuuana. Kinywa. Hiyo Yakobo sura ya 3 niliyokupa, soma tangu mstari wa kwanza usome uendelee mpaka mwisho. Utakutana ulimi ulivyotajwa pale, ni kiungo kidogo kiko mdomoni, lakini ni mtego kwa wanadamu walio wengi. Ulimi unasababisha hasira. Labda nikuage kwa maneno hayo kuthibitisha hivyo kwamba ulimi au maneno ndio yanasababisha saa nyingine kwa herufi kubwa au kwa sehemu kubwa ndio unaosababisha hasira zipande na hasira zitoe vitu vingine ambavyo watu hawakutegemea. Hesabu sura ya 11. Sikiliza sasa, kama ukiona hapa habari za Mungu na mtu, Mungu na Musa, utakuwa umepata kitu. Hesabu sura ya 11 mstari wa kwanza. Kuna neno pale. Nisamee bure. Haya maneno nawapa yana msaada sana. Hesabu sura ya 11 mstari wa kwanza. Alafu nitaruka nisome mstari wa 10 mpaka wa 15. Hesabu sura ya 11 mstari wa kwanza. Alafu niruke nisome mstari wa 10 mpaka wa 15. Kisha hao watu walikuwa kama wanungunikao, wakinena maovu, wakinena maovu, ulimi, wakinena maovu masikioni mwa Bwana. Bwana aliposikia hayo, hasira zake zikawaka, na moto wa Bwana ukawaka kati yao, ukateketeza katika mipaka ya mwisho wa marago. Hasira za Bwana zikawaka, wakasema maneno magumu, wakanungunika, wakinena maovu, kumnungunikia Mungu, kumnungunikia Musa kwa maneno maovu. Hasira za Bwana zikawaka. Nimesema maneno au ulimi unasababisha hasira kupanda. Sasa unampandisha Mungu hasira pia. Ni uthibitisho tu, mimi nakupa uthibitisho wa ulimi. Kwa nini nimefundisha kucontrol ulimi? Ni sababu hiyo hiyo kwamba ulimi una mchango mkubwa sana watu kuingia kwenye hasira. Sasa kama Mungu ameingia kwenye hasira kwa ajili ya maneno maovu kutoka kwa watu hao, hao watu walikuwa kama wanungunikao wakinena maovu masikioni mwa Bwana. Bwana aliposikia hayo, hasira zake zikawaka na moto wa Bwana ukawaka kati yao. Alafu nimesema nitaruka nisome mstari wa 10 mpaka wa 15. Biblia inasema hivi hapo mbele kidogo chini. Basi Musa akawasikia watu wakilia katika jamaa zao zote, kila mtu mlangoni pa hema yake, na hasira za Bwana zikawaka sana. Musa naye akakasirika. Nasikiliza, Musa akamwambia Bwana. Sikia sasa, Musa anamkasirikia Bwana tena, anamwambia Bwana, akamwambia Bwana, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako? Na kwa nini sikupata neema machoni pako, hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu? Je, ni mimi niliyewatungisha mimba? Kumbuka naongea na Mungu. Je, ni mimi niliyewatungisha mimba watu hawa wote? Je, ni mimi niliyewazaa hata ikawa wewe kuniambia haya, wachukue kifuani mwako, mfano wa baba mwenye kulea achukuavyo watoto amwaye, wende nao mpaka nchi niliyowapia baba zao. Nipate wapi? Anaendelea, nipate wapi nyama ya kuwapa watu hawa wote? Kwani wananililia wakisema, tupe nyama, tupe kula, tupate kula. Mimi siwezi kuwachukua watu hawa. Sio kwamba amenyamaza, anaongea kwa imani, anaongea kwa kinywa, ulimi. Wakati angeweza kunyamaza, angemkosea wapi Mungu? Ehe, watu wote hawa peke yangu ni wape, kwa kuwa ni mzigo mzito sana wa kunishinda. Na kama ukinitenda hivi, na kuomba uniuilie mbali, kwamba nimepata fadhili mbele ya macho yako, nami nisiaone haya mashaka yangu. Uniuilie mbali, yani amefikia mbali. Musa anaongea na Mungu kama vile anaongea na Mutash. Hata ukiongea na Mutash kwa vishindo vya namna hii, hata mimi nakupuuza, tunaona mwehu. Sasa uone hata hizi mvi uzioni, we mtoto mdogo unaniongelea mambo haya. Sasa huyu Musa na Mungu hatuwezi kulinganisha umri, maana Mungu hana umri, lakini anaongea kwa ukali Musa kama vile anaongea na mtu.
Kijana mdogo unaongea na mzee kama mimi kwa kufoka, kwa kutabu, tena unagonga kifua. Saa nyingine unanisontea na kidole hivi. Unajua hasira zimeshafika mbali. Maneno yananipandisha hasira, naweza nikaamua lolote. Kama sasa Mungu hapa. Hii nadhani mnanipata. Ayubu naye tukiona hilo andiko la Ayubu na mke wake tutakuwa tumemalizia pale, mtumishi wa Bwana. Ayubu majaribu aliyopata yalikuwa makubwa makubwa sana. Sasa hili jaribu lililomfikisha kupigwa na majipu mwili mzima ndio likasababisha huyu mwanamke, nataka nikusomee, mke wake akatoa tamko. Na Ayubu akashangaa mke wake kumgeuka vile, akasema hivi kwa kinywa, sio kwa ishara, anatamka. Sura ya pili ya Ayubu. Maneno yanaweza kasababisha ukapandisha hasira za mtu kabisa. Ayubu alikuwa mpole mcha Mungu, lakini alimjibu kwa hekima, lakini hilo neno lingempata mtu ambaye hana hekima, angejibu lolote. Ngoja nikusomee usikie. Namaliza na wewe na kuaga hivyo na hilo neno la Ayubu sura ya pili mstari wa 7 mpaka wa 9. Mimi hapo huwa nasema kwamba huyu mwanamke ashukuru Mungu, ashukuru Mungu. Ayubu alikuwa ni mcha Mungu, lakini kama angepata mtu huwa nawaambia watu hapo anacheka, naambia kama Ayubu angekuwa ni mzee wa Kihaya kwa mfano, na mwanamke anamchachamalia hivyo na anamwambia maneno haya nataka nikusomee, huyo mwanaume wa Kihaya lazima angemjibu maneno mazito sana. Naiwe kararo ufire kanena magufa, kaendeke, kwani mtu kafa agaruka, yani mtu akifa anarudi. Sasa anamjibu, lakini Ayubu alimjibu kwa kuwa ni mcha Mungu. Sikia majibu aliyomjibu mazuri tu, ila neno lililosema lilikuwa ni baya, ni baya, ni baya sana kwa kinywa cha mke wake. Na kabla sijalisoma hilo neno, niwaonye watu ambao labda sio mke wako tu au sio mume wako, yani wote wawili, inawezekana mume ndiye ameugua muda mrefu au mke ndiye ameugua muda mrefu. Wanandoa wenzangu, jitahidini kuvumilia. Jifunzeni kwa huyu mama, nataka niwasomee hapa. Endelea kumuuguza mwenzio mpaka apone. Kama Bwana atamchukua atatangulia mbele ya haki, lakini hujajikwaza, hujajikwaa mbele za Mungu. Umenyamaza. Alafu hujamkosea mwenzio. Na ukumbuke kiapo mlichofanya, nitakuwa pamoja naye tabuni na kwenye raha, kwenye magonjwa na kwenye afya. Sasa imetimia. Sasa mwenzako kaumwa uzeeni au mbeleni ya ndoa, ya maisha yenu ya ndoa. Unawezaje kutamka maneno kama haya? Amesema huyu mwanamke, nikusomee afu nikuage, nikuombee nikuage. Ayubu sura ya pili ule mstari wa 7 mpaka wa 9, neno linasema namna hii: basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Naye akashika kigae kujikunia, akaketi majivuni. Na ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu kafe. Naiwe kalalo ufire, kama angekuwa Ayubu ni mwaya. Yaani umkufuru Mungu kafe, ina maana huyu mama ameuguza, amechoka. Hapa ya kuandikwa yote, inawezekana huyu mama ndiye aliyemtafutia kigae. Kwa sababu mwanzoni lazima alikuwa anamkuna yeye. Alikuwa anamkuna yeye, si mume wake, ni rafiki yake. Sasa yamempata hayo majipu. Ukisoma habari za majipu haya ya kutumbuka, sio majipu ya kawaida unayoyajua wewe. Yanauma sana, yanawasha. Sasa Ayubu alipoona amepewa kigae, haikuandikwa kila kitu hapa. Mimi nahisi alipewa na mke wake kigae. Bwana nimekukuna imetosha. Sasa kigae hiki hapo wewe unajikunia. Mimi nahisi alipewa hiki kigae na mama. Haya, anajikuna, anajikuna. Alafu kuyapoza anaweka na majivu mheshimiwa. Mama amechoka, anakuja kumwambia hivi, iwe mpaka hivi mheshimiwa, wewe si unamcha Mungu wewe? Si unaishi kwa utimilifu wewe? Si unatafuta ukamilifu? Si unaepukana na uovu? Si unajidai kutembea kwa haki mbele za Mungu? Hivi unafikiri bado Mungu yuko pamoja na wewe? Bado unatembea katika ukamilifu huu? Si umkufuru Mungu ukafe? Maana alijua akimkufuru Mungu atakufa. Na huu ni ushauri umetoka kwa wife. Jamani, sio sawa. Neno, maneno.
Sasa mzee imempandisha hasira yake, akamjibuje Ayubu? Mama, mbona unajibu au mbona unaongea kama mmoja wa wanawake wapumbavu awezaye kujibu? Sasa nimeiacha hapo chini, endelea kusoma. Mbona unaongea au unajibu kama mmoja wa wanawake wapumbavu awezavyo kujibu? Tupate mema tu mama kwa Bwana, tusipatwe na mabaya. Tuko duniani mama, hatuko mbinguni. Labda alimwambia hivyo, lakini hayo maneno ya huyu mama kusema kweli yamempandisha hasira huyu mheshimiwa. Kwa msaada wa Bwana amemjibu kwa hekima hivyo, lakini nasema angekuwa mtu mwingine. Mimi nimetoa mfano wangu mwenyewe, maana mimi nakijua hicho Kihaya, lakini na makabila mengine huenda mwingine angemjibu vyovyote, lakini maneno huyu mama mpaka amesahau kwamba akifa huyu baba yeye atakuwa mjane, kisha sahau. Simkufuru Mungu ukafe. Haya, amekufa. Wewe ni nani? Status yako si ni mjane? Haya, utaishije humu ndani? Maana huyu bwana pamoja na kwamba alikuwa na majipu na ni mgonjwa sasa na nini, lakini bado ni mwanaume. Labda nipenyeze kidogo hapo wakati nakwenda kukuombea na kumaliza. Nikwambie hivi, usije ukauguza mgonjwa miaka mingi ukaamua kumpa sumu afe, umechoka eti. Hafi sasa, kwa taarifa yako. Utaona anatapika, anaharisha sumu bado yupo. Mtu ataondoka kwa mpango wa Mungu mwenyewe ambaye aliweka pumzi yake ndani yetu. Kama Mungu, siku za mtu zimefika, Mungu anamchukua. Na ndio tunasema Bwana alitoa, Bwana alitwaa. Alikuwa anajibu Ayubu hivyo hivyo. Haya mambo, haya maneno huwa tunayasema bila kujua chanzo chake ni nani, mwanzilishi ni Ayubu. Kila akiingia kwenye jaribu zito anafarijiwa, lakini anasema Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Watu tumelikopi mpaka leo. Tanzania hii nadhani nchi nzima na dunia nzima huenda wanalitumia. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Basi bora kusema hivyo kuliko kuchoka kufikia mahali pa kutoa uhai wa mtu. Anaweza akawa mtoto, anaweza akawa mzazi, anaweza akawa mke, anaweza akawa mume, mgonjwa wako. Vumilia, enda naye. Kwanza anahitaji maneno ya faraja kama nilivyotangulia kusema, maneno yaliyokolea munyu, maneno yenye neema mbalimbali yamfae yeye kama faraja, kuliko kuamua kumnenea maneno mabaya, kumpandisha hasira au kuamua kuondoa uhai wake. Hasira unaweza ukaishinda, ulimi unaweza ukaudhibiti kwa maneno hayo. Natoa namba zangu bila uchoyo, unipigie kama kuna swali au kuna mchango wa mawazo, nayapokea. 0767 493 793. Narudia 0767 493 793. Namba nyingine ni 0784 493 793. 0784 493 793. Ni mchungaji Dr. Jacobo Mutash, kanisa EAGT Kiloleli, Mwanza. Napenda nikushukuru sana kwa kuwa pamoja na mimi mwanzo mwisho. Somo hili nadhani umepata msaada kama mimi nilivyopata msaada. Na nikueleze Jamii na Maadili ni kipindi ambacho Sibuka imekiweka kila siku ya Jumatano na kuwa hewani, kinakuwa hewani kila siku ya Jumatano saa 5:30 mpaka saa 6:30, na marudio yake ni Jumamosi saa 6:30 mpaka saa 7:30. Narudia, kinakuwa hewani Jamii na Maadili katika TV ya Sibuka na katika Lindi FM Radio 87.5 kila siku ya Jumatano saa 5:30 mpaka saa 6:30, lakini marudio yake ni Jumamosi saa 6:30 mpaka saa 7:30. Sibuka TV unaipata katika kingamuzi, kama una kingamuzi cha Azam channel, other channels ndio utatupata channel namba 001. Kwa maana ya kwamba zile channels ukisha kliki pale ukaziona zimejiorodhesha pale, anzia juu kuhesabu, zinafululiza zote pale, Azam TV, Azam Channels, Sports zinakwenda zote, Kids, hivyo mpaka utafikia mahali kumeandikwa regional, religion, alafu other channels. Bonyeza pale, Utakutana 001, utakuta Sibuka iko hewani, na utakuta siku kama nilizokupa ratiba tuko hewani. Nikuombee, nikuache mikononi mwa Bwana. Mtakatifu Mungu wetu, nakushukuru kwa ajili ya muda mzuri umetupa, tumekuwepo mbele zako, mimi na mtazamaji huyu na msikilizaji huyu aliyeahirisha kila kitu akaamua kukusikiliza na kutazama. Baba, ninajua utawafidia, hawajapoteza wala hawajapata hasara kwa kujifunza kwako. Na mimi nashukuru kwamba wametii wakawepo pamoja nami katika somo hili zuri. Tusaidie sasa Baba, maana hasira ni mtego mbaya sana katika maisha yetu. Hasira ni hasara kama watu wanavyosema, na tumejifunza mengi kama ulivyotuelekeza. Tunatamani kuishi kama ulivyotupa hizo dawa au huo msaada, lakini peke yetu hatuwezi, tunahitaji msaada wako. Wasaidie watu wako Baba, waondokane na mtego huu wa hasira, washinde hasira, washinde na watunze ndimi zao vinywani mwao. Namna ya kushinda ulimi umetufundisha, kudhibiti hasira umetufundisha. Tusaidie, tunahitaji kuishi katika mpango wako. Sifa na utukufu Baba nazirudisha kwako, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bye. Mungu akubariki sana.
EAGT. Sibuka TV.